Hii ni sehemu ya 16. Simulizi yetu inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mtunzi anaitwa Hussein Molito. Mimi naitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii na kujuza tu kwamba kwenye application ya SMX app iko full kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi ya mwisho. Cha kufanya ni kupakua application hiyo, na kama uko nayo tayari basi ingia, furahia simulizi ya Mchoro wa Ajabu kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 15 tulipoishia, baba yake na Saira alikuwa amekwenda kwa ajili ya kumshawishi mwanaye aachane kabisa na kumwaza Modric na badala yake atafute mwanaume mwingine ambaye atamfanya kuwa mfalme. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 16. Simulizi inaitwa Mchoro wa Ajabu. Nashukuru sana baba kwa kunijali na kuwa tayari kufanya kila njia ili kusudi niweze kuwa na furaha. Lakini Modric kanitawala sana akili baba. Kanitawala kila kiungo changu cha mwili. Yaani najikuta tu sitamani kabisa kujihusisha katika masuala ya mapenzi na kiumbe chochote zaidi ya Modric peke yake. Najikuta tu baba nakuwa namuwaza tu na moyo wangu huumia, na ndio maana nakuwa sina raha kabisa muda wote. Baba, Modric kaondoka na furaha yangu yote. Hata huu malkia ambao walioniachia sioni faida yake kabisa. Maana kuwa malkia bila yeye kuwa mfalme wangu sione kama kuna raha yoyote ile. Yaani ikitokea kama kuja kwake ndio itakuwa ni mwisho wa mimi kuwa malkia huku Jazda, basi niko tayari kabisa kuachia ngazi zote kwa sababu yake. Nampenda sana Modric baba, alizungumza vile Saira, na huku machozi akianza kumlengalenga na kumfanya baba yake kutikisa kichwa na kumshika mkono mwanae. Sikulaumu kabisa mwanangu kwa sababu mapenzi anayejua. Hata mimi nimeshawahi kuwa na mahusiano na binadamu kabla ya kumwoa mama yako. Kutoka utotoni familia yangu ilikuwa inapenda sana kwenda duniani na kutazama viumbe vingine tofauti na sisi wakiwa wanaishi maisha yao. Sisi pekee yetu ndio tulikuwa tunaweza kuonana. Mama, kama tukikutana na majini wengine ndio tulikuwa tunasalimiana na kujuana kama tuko duniani. Lakini kwa binadamu wao walikuwa hawatuoni kabisa, lakini sisi tulikuwa tunawaona kila mahali. Walikuwa naenda, tunawaona kila mahali. Kuna wakati tulikuwa tunapenda sana hata kuangalia maumbile yao halisi wakiwa bafuni wanaoga ama hata wakiwa chumbani wanavaa. Nilitokea kupapenda sana duniani na maisha yetu tulichagua kuishi huko kwa kuwa huko kulikuwa hakuna amani kabisa kutokana na viongozi waliokuwa na tamaa ya madaraka ya kuongoza jamii nyingi kwa wakati mmoja. Nilipokuwa mkubwa nilitokea kumpenda sana msichana mmoja mrembo. Hakika alinivutia sana na mimi sikuacha kumfuatilia, na yeye mwenyewe hakuwa anajua kabisa kama nilikuwa namfuatilia. Uzuri wake ulimfanya awe lulu kuanzia shuleni mpaka nyumbani kwao alipokuwa anaishi. Wavulana wengi walikuwa wanamsogelea na kila mmoja alikuwa anajaribu kutupa ndoana yake ili kusudi aweze kumnasa msichana huyo. Kadri idadi ya wavulana waliokuwa wakimtongoza ilivyokuwa inazidi kuwa kubwa, ndivyo hata chati ya msichana huyo ilivyokuwa inazidi kupanda na kusababisha kuwaona vijana wote wa mtaani kwao ni takataka tu, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyokuwa anamkubali na kutembea naye. Wavulana kadhaa waliokuwa wametemwa waliunda kikundi kwa ajili ya kutaka kumbaka msichana huyo, maana alikuwa anazidi kujishaua tu na kujiona kwamba ni matawi ya juu kutokana na uzuri ambao walikuwa nao. Siku moja sasa, wakati anatoka chuo, kuna gari aina Noah jeusi lilipita karibu yake na kisha dereva alishusha kioo na kumsalimia. Bila hiana aliitikia hiyo salamu, na hapo ndipo mlango wa katikati ulifunguliwa na akatekwa. Alifumbua macho na kujua kabisa na wapi ambako alikuwa anapelekwa. Alichukuliwa na kisha alipelekwa kwenye msitu mkubwa sana na kufungiwa huko. Aliona wavulana 8 na pembeni kulikuwa na gari mbili, kumaanisha kwamba walikuwa wameitana. Wavulana wote alikuwa anawafahamu vizuri. Kuna majirani zake ambapo alikuwa anaishi nao mtaani na wengine walikuwa ni miongoni mwa wavulana waliokuwa wakimtaka na kuwatolea nje. Sura zao hazikuwa ngeni kabisa na hazikuwa ni sura zilizokuwa zinaonyesha labda walikuwa wamekuja kwa heri. Na moja kwa moja kichwa cha msichana huyo kilimwambia kwamba walikuwa wanataka kumbaka. Alipiga kelele za kuomba msaada, lakini kelele zake ziliwafanya wacheke sana kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anazisikia kelele hizo. Leo ndo utajuta kuzaliwa. Mtoto kama wewe huwezi kabisa kutupa kazi ya mbovu kwa mademu zetu na kuambia kwamba tumekutongoza eti sisi. Sasa kama hutaki ungekausha tu kuliko kutuharibia sisi kwetu na kwako hatujapata. Alizungumza vile mmoja kati ya wale vijana ambao walikuwa na hasira kweli kweli.
Maana yeye alikosa wote wawili. Alimkosa msichana huyo na kutoswa na demu wake mara baada ya kumgundua kwamba alikuwa amemtongoza rafiki yake. Mikanda ya suruali ilianza kufunguliwa na alamu ya hatari ilianza kulia kwenye ubongo wa msichana huyo. Hata mimi ambaye nilikuwa nafuatilia tukio zima nilianza kupatwa na uoga, kwa sababu nilijua kabisa kwamba siwezi kumwacha msichana huyo abakwe, na nitakapotokea basi sintokuwa na huruma nao zaidi ya kuwa watu. Kitu pekee ambacho kilichokuja ubongoni mwa yule msichana ilikuwa ni kukimbia. Alikimbia sana lakini hakuweza kufika mbali. Alikamatwa na kisha kuanza kuchaniwa nguo zake zote ambazo alikuwa amevaa, na hapo hapo nilitokea nikiwa na umbo la kibinadamu, lakini nilikuwa na macho ya kijini ambayo aliwaka na sauti kali kama mtetemo wa radi hivi. Walimwacha msichana huyo na kisha kukimbia ovyo. Waliwahi kwenye magari yao na kisha kukimbia. Wakati msichana huyo sasa akiwa chini, aligeuka nyuma na kisha kumwangalia ni mtu gani ambaye alikuwa amemsaidia. Akanikuta nikiwa nimeshakuwa kwenye hali ya kawaida. Alishangaa sana mara baada ya kuniona nikiwa sina silaha yoyote ile. Alinyanyuka na kisha kuja kunikumbatia. Alikuwa anaamini kwamba mimi nilikuwa ni msaada pekee niliyotumwa na Mungu kuja kumuokoa. Alimshukuru sana Mungu wake. Kwa kuwa alikuwa ameshachaniwa tayari nguo yake ya chini, nilivua shati langu na kisha kufunga kiunoni. Mimi nilibaki na vesti tu. Nilimsaidia kuongoza njia mpaka tukafika barabara kuu na usiku ulikuwa tayari umeshaingia. Nilisimamisha taksi na kisha kumuuliza mahali alipokuwa anaishi kulikuwa ni wapi. Kutoka hapa mpaka Sinza itakuwa ni 30,000. Alizungumza vile dereva taksi, na mimi sikujiuliza mara mbili mbili, labda nilikuwa na tathmini pesa hiyo pamoja na umbali hadi Sinza. Nilichuma wallet yangu na kisha kutoa noti hizo tatu na kulipia usafiri huo. Na kutakia safari njema dada, unaweza kwenda tu nyumbani sasa. Nilimwambia vile, na dada huyo alibaki akiwa ananitazama tu, na huku alikuwa haamini kabisa kama naweza kufanya wema wote ule bila kutaka chochote kutoka kwake. Hata sikumpa nafasi ya kujuana majina. Niliachia tabasamu ndogo tu na kuondoka mara baada ya kuona ananiangalia tena. Mara baada ya kupanda tu gari nilibadilika na kuwa sionekani tena kwa ajili ya kufuata mienendo yake. Kwa kweli nilitokea kumpenda mno, lakini sikuwa nataka kabisa ajue kwamba mimi sikuwa binadamu wa kawaida. Nilihakikisha dereva namfikisha nyumbani kwao salama kabisa. Aliwaeleza wazazi wake kilichotokea na moja kwa moja walikubaliana kwamba wafungue kesi mahakamani dhidi ya vijana wale. Baadhi ya vijana walikamatwa na wengine walikuwa wameshakimbia makazi yao kwa kujua kwamba lazima wangetafutwa. Mara baada ya kupata mwezi mzima bila yeye kuniona tena, siku moja nilijitokeza makusudi tu na kumpita nikiwa kwenye pikipiki. Sasa samahani kaka, aliita vile mara baada ya kuniona tu. Nilisimamisha bodaboda yangu na kisha kuanza kujifanya nilikuwa na mshangaa tu na kutabasamu mara baada ya kumuona. Alifika mpaka pale ambapo nilikuwepo na huku yeye alikuwa na tabasamu tu na kunipatia mkono kama ishara ya salamu. Nimefurahi sana kukuona tena jamani. Niambie basi unaitwa nani, maana tukupata hata muda wa kufahamiana hata majina tu siku ile. Alizungumza vile dada huyo na kuniangalia, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa alikuwa amefurahia sana kuniona. Mimi naitwa Majidi, nilijitambulisha vile. Mimi naitwa Giliani, alijibu vile yule dada na kunifanya na mimi kumpatia mkono kama vile nilikuwa sijui jina lake hivi. Nashukuru sana kufahamiana na wewe Giliani. Wewe ni mkazi wa maeneo haya? Nilimuuliza vile. Mimi naishi mtaa huu huu hapa. Kama una muda basi naomba nisubiri nikupeleke nyumbani. Wazazi wangu watafurahia sana kukuona, maana niliwaambia kila kitu kuhusu wewe. Alizungumza vile Giliani ambaye alikuwa anazidi kuniongezea tabasamu lililokuwa linanichanganya zaidi. Nitakuja siku nyingine usijali. Nilikataa mwaliko ule wa kwenda nyumbani kwao. Basi naomba nipatie nambari yako ya simu kusudi tuwe tunawasiliana. Tumeshakuwa marafiki sasa hivi. Alizungumza vile Giliani na mimi sikuona tabu kutoa nambari yangu ya simu na kumpatia. Aliandika nambari zangu zile. Alijibipu pale pale na mimi nikahifadhi nambari yake kwenye kitabu cha simu yangu. Niliondoka na huko nilikuwa na furaha sana kwa kile ambacho nilikuwa nimekipanga kutimia taratibu, maana nilikuwa nahitaji kutumia njia zote ambazo anatumia binadamu bila kutumia uwezo wangu wa kijini kumnasa binti huyo. Zilipita siku kadhaa na ndipo siku moja nilipoipokea simu yake akiwa amenikumbuka. Ni vibaya hivyo jamani, ndio nini sasa kunisusa siku zote hizi mwenzio? Aliuliza pale Giliani. Na nahitaji kukuona, nimekukumbuka sana. Nilizungumza vile na kumfanya Giliani azidi kufurahia zaidi. Haunishinde mimi jamani. Kama vipi basi kesho tuonane. Alizungumza pale Giliani na mimi ndio nikaona ni nafasi yangu ya pekee kuwa karibu na msichana huyu mrembo. Sawa basi, nitakupigia simu asubuhi ili nikuambie ni wapi maeneo ambayo tutakutana. Nilikata simu mara baada ya kukubaliana hivyo.
Asubuhi ya siku ya ahadi yetu, siku sita kumpigia simu na kumwambia ni wapi tukutane. Tulikutana na nilifurahia sana kumwona Giliani akiwa amependeza kweli kweli. Hata yeye pia alinisifia kutokana na mtoko fulani ambao nilikuwa nimetoka nao siku ile. Tulizungumza mambo mengi sana na mwisho wa siku niliweza kumaliza hisia zangu juu yake wazi kabisa. Alitoa macho akiwa haamini kabisa kama mimi pia nilikuwa na nia ya kuwa na yeye. Nawaogopa sana wanaume, na ndio maana kwa sasa sihitaji kabisa kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi. Nahitaji utoe marafiki tu wa kawaida please. Naomba usiingize mapenzi kwenye urafiki wetu. Alizungumza pale Giliani na kunifanya kidogo nipigwe na hofu, kwa sababu kauli yake ilionyesha kubadilika kutoka kwenye furaha mpaka kwenye ukali kidogo. Na naomba niseme kama nitakuwa nimekuudhi, lakini hizo ni hisia zangu tu na ni lazima nikufikishie. Lakini kama hujavutika na mimi siwezi kulazimisha. Nitakubali kuwa rafiki yako wa kawaida tu. Nilizungumza vile kinyonge kidogo. Naomba usichukie basi Majidi. Nahitaji sana ukaribu na wewe. Isitoshe wewe ni mvulana mzuri sana pia. Kwa hivyo hata mimi nitafurahia sana kama kuna siku nitakuita mpenzi wangu. Lakini uoga nilio nao kwenye mapenzi unanishauri kwamba nisikuamini. Alizungumza vile Giliani na kunipatia nafasi ya kukaza kidogo. Hakuna mtu yoyote ambaye anayejua kesho yake. Kwa hivyo kwenye mapenzi ni vyema ukausikiliza moyo wako unazungumza kitu gani kwa wakati huo. Kama moyo wako unasema kwamba sina vigezo vya kuwa na wewe, ama sina vigezo vya wewe kunichagua mimi kuwa mpenzi wako, basi usiudhulumu moyo wako. Upe kitu ambacho unakihitaji. Nilizungumza pale maneno hayo na kisha kunyanyuka hivi. Unaenda wapi sasa Majidi? Aliuliza pale Giliani mara baada ya kuniona nikiwa nimeinuka. Nahitaji kuondoka hapa. Nahisi nitakukera tu kwa sababu kichwa changu kimejaa maneno ya mapenzi wakati wewe huyahitaji. Nilizungumza vile na nikiwa simsubiri na nikaondoka zangu tu. Nilitoka na kwenda kujibadilisha na kurudi katika hali yangu ya ujini. Nikarudi kusudi kumsikiliza alikuwa anawaza kitu gani. Nimefanya makosa sana kumkatalia Majidi, lakini nikikubali siangeniona kwamba mimi ni maharage ya Mbeya tu maji mara moja. Majidi nimetokea kumpenda sana kutoka siku ya kwanza tu alioniokoa kutoka kwenye mikono ya wabakaji. Nilimuona akiwa anawaza maneno hayo na kunifanya nijione mshindi kwenye vita ile. Usiku wa manane simu yangu ilianza kuita na jina la mpigaji alikuwa ni Giliani. Nilipokea mara baada ya kuita mara kadhaa simu ile. Samahani kwa kukupigia simu usiku, alianza kujihami vile Giliani. Usijali, mimi niko huru tu, kwa hivyo simu za muda wowote haziwezi kunipatia madhara. Nilizungumza vile na kumpatia nafasi kusudi aweze kuzungumza na kitu gani ambacho alikuwa anahitaji usiku ule. Nimejawa na mapenzi juu yako Majidi, kwa hivyo nimeamua kukuambia tu kusudi ujue kwamba nimeshindwa kabisa hata kuupitisha usiku huu kutoka waliponiambia kwamba unanipenda. Alizungumza vile Giliani na kufanya nitabasamu kidogo. Basi acha mioyo yetu izungumze usiku huu. Amini kwamba hii ni kapo iliyoandaliwa na Mungu. Nilizungumza vile maneno hayo na kumfanya Giliani acheke sana. Tulitumia masaa matatu kuzungumza na simu usiku ule, na huku tulikuwa tunapanga mengi sana kuhusiana na mapenzi yetu. Penzi letu likachepua kama maua, na mwisho wa siku nikaenda mpaka nyumbani kwao, nikajitambulisha kama mpenzi wake ambaye nina malengo ya kufunga naye ndoa. Siku moja wakati tunatoka kwenye matembezi, kuna wahuni walikuja kutuvamia, nami nilianza kupambana nao, lakini walinishinda nguvu. Hapo kiwango cha hasira kikanipanda zaidi, na nikaamua kutumia uwezo wangu wa kijini na kujisahau kabisa kwamba mpenzi wangu alikuwa ajui kabisa kwamba mimi nilikuwa ni kiumbe wa aina gani. Giliani aliogopa sana na kuondoka. Nilijaribu kumfuata lakini alikataa kabisa moja kwa moja. Kila mahali nilikuwa namtokea, lakini Giliani alikuwa anatisha mpaka kujiua endapo nitamsumbua tena, kwa sababu nilikuwa nampenda. Sikutaka hilo litokee. Nilimwacha tu na ikupita muda mrefu alianzisha mahusiano na kijana mwingine na kuolewa. Sikuona haja ya kubaki duniani tena. Niliondoka na kurudi huku kwetu, na ndipo nilipokutana na mama yako na kuanzisha mahusiano naye, na mpaka sasa sijawahi kabisa kuumia tena kwenye mapenzi. Hiyo ndiyo hali halisi ilivyokuwa mwanangu. Tambua kwamba binadamu ana mambo mengi sana, ikiwemo visasi na wivu wa kupitiliza, wana usaliti na kila aina ya maumivu. Sina nia kukukataza usiendelee kumpenda huyo binadamu, lakini ninachohitaji kukuambia, kama unahitaji amani ya kweli, basi ni vyema uwe na mahusiano na majini wenzako. Na kama kweli huhitaji kabisa kuumia na daima unahitaji furaha katika maisha yako yote, basi ni vyema ukawa na majini wenzako. Alizungumza.
Vile baba yake na Saira na kumfanya Saira kutulia na kuendelea kumsikiliza tu baba yake. Maisha yalizidi kwenda mbele. Malkia Saira alikuwa hajaamua chochote mbali na hadithi za maisha ya baba yake kumfanya kuamini kwamba binadamu ndio alikuwa anaongoza kwa mitihani ya mapenzi, lakini bado alikuwa hajaamua chochote. Hakuna kitu chochote ambacho kiliweza kuingia kichwani mwake zaidi ya mawazo tu juu ya mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda kuliko kiumbe chochote kile. Alikuwa anatamani hata kwenda duniani angalau akahakikisha kwa macho yake kwamba ni kweli Mudrik alikuwa muhitaji, lakini haikuwa inawezekana kwa sababu Mudrik alikuwa ameshamfungia njia moja kwa moja yeye kuingia duniani. Ni Mudrik peke yake ndio alikuwa na uwezo wa kutoa ruhusa kusudi afunguliwe njia za kwenda duniani. Moyo wake ulizidi kumuuma kweli kweli na hali ya furaha ilizidi kutoweka kabisa katika maisha yake Saira. Mara baada ya miezi kadhaa kupita, hatimaye siku ya kujifungua ilifika na Suraya aliwaishwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya kujifungua. Mvua kubwa sana ilinyesha pamoja na radi zilianza kupigwa kwa kasi na muungurumo ulikuwa ni mkubwa mno. Japokuwa ulikuwa ni muda wa saa 6 mchana, lakini kulikuwa na kiza kweli kweli na mvua ilikuwa inanyesha. Hiyo ilikuwa ni ishara ya ajabu ambayo waliisoma kwenye vitabu. Walikuwa wanajua kwamba lazima kuna kitu cha ajabu kilikuwa kinatarajia kutokea. Ukelele mkali ulitokea na hapo ndipo majira yote yalibadilika na kurudi tena katika hali yake ya mwanzo. Wakati haya yote yakiwa yanaendelea, ndio mtoto wa Suraya na Mudahili ndipo alipokuwa anazaliwa. Huyu alikuwa ni mtoto wa maajabu kwao kutokana na kuongeza idadi ya viumbe wa ajabu na wa pekee katika himaya zao. Taarifa za majini hao zilifika mbali sana, zilifika mpaka kwenye himaya za majini zilizopo huko Ufilipino. Malkia wa huko alizipata taarifa hizo na kugundua kwamba mtoto wa ajabu amezaliwa huko. Alimfikishia taarifa hizo mfalme wa hapo, na ndipo mfalme alipomuita mtoto wake wa kike. Mwanangu Kidida, unatakiwa kufanya haraka sana kusudi huyo mkwe wetu aweze kukuoa na muweze kuleta watoto. Nahitaji mpate mtoto atakayekuwa ni kiumbe wa ajabu zaidi ya hao, alizungumza vile mfalme huku akiwa anamwambia vile mwanae Kidida. Sawa baba, alijibu vile Kidida na kuondoka na kumfuata mpenzi wake ambaye huyo alikuwa chumbani mwake tu. Nilikuwa na kikao kifupi sana na baba mpenzi. Ameniambia mambo ambayo ndiyo yananifanya nionekane nikiwa na furaha kama hivi, alizungumza vile Kidida na kumfanya Mudrik abaki tu akiwa anashangaa. Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha? Aliuliza vile Mudrik. Baba anasema kwamba ndoa yetu ataifanya haraka na anahitaji sisi tupate mtoto mapema ili tuwashinda jamii ya Jazda ambao wamepata mtoto wa ajabu kweli kweli. Maana kwao kazaliwa mtoto wa ajabu sana, na wao ndio wamekuwa ni majini wa kwanza kabisa kupata mtoto ambaye amechanganyikana na binadamu. Kwa hivyo sisi pia tunayo nafasi ya kuipa sifa jamii yetu hii ya Msabi, alizungumza vile Kidida na kumfanya Mudrik aangalie pembeni, na kisha alimgeukia mpenzi wake na kisha kumuuliza, ni msichana gani ambaye amefanikiwa kuzaa na binadamu? Aliuliza vile Mudrik, kwa kuwa jamii ya Jazda alikuwa anaifahamu vizuri kabisa. Ni pacha wake na Malkia ameolewa na mwanaume kutoka duniani. Kwa hivyo wao ndio wamemleta kiumbe huyo wa thamani kuliko hata sisi, alizungumza vile Kidida bila kujua kwamba mtu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa anaifahamu vizuri sana familia hiyo ambayo alikuwa anaitaja. Hapo sasa kichwa chake kilianza kuzunguka na kuanza kumuonyesha kwamba inawezekana kabisa kwamba anaweza kuwa hakuwa sahihi pale ambapo aliwaza kwamba mpenzi wake Saira ndio aliyokuwa amekuja duniani. Alikumbuka siku ambayo alikuwa amemkuta mpenzi wake na mwanaume mwingine, hapo ndipo sasa alipojua kwamba aliyekuwa amekuja duniani hakuwa Saira bali alikuwa ni mpacha wake Suraya. Mbona jamani, mbona uko mbali sana kimawazo mpenzi wangu, tatizo nini? Aliuliza vile Kidida mara baada ya kuona alikuwa anaongea peke yake tu, lakini Mudrik alikuwa anamwangalia tu na huko fikra zake zilikuwa mbali kweli kweli. Na nipo nilikuwa natafakari tu jinsi ambavyo tunaweza kuishi wote, alizuka vile Mudrik, na huko alikuwa anaacha tabasamu tu. Baba, nasubiri jibu tu kutoka kwako kwamba ni siku gani umependekeza ndoa yetu ipite ili hata kesho tuweze kuvalishana pete za uchumba, alizungumza vile Kidida na kumfanya Mudrik kumwangalia tu. Nitakwambia mpenzi wangu, kwa muda huu naomba kwanza niache niweze kufikiria jambo. Furaha ilianza kutoweka kabisa taratibu. Ilikuwa ni mara baada ya kuanza kwamba huenda Saira akawa hana mpenzi yoyote na anamsubiri yeye tu. Hata ujio wa Saira duniani alijua kwamba ni lazima ulikuwa ni kwa ajili yake, na ndio maana alikuwa anachukia sana kumwona shemeji yake akiwa na msichana mwingine. Bora hata nisingejua ukweli kabla sijamuona.
Naanza kupata hisia nyingine sana juu ya mapenzi yangu mapya na Kidida, wakati mapenzi ya Saira bado hayajaisha katika moyo wangu. Aliendelea kuzungumza vile peke yake Modric na kumfanya azidi kukosa usingizi wa siku ile kabisa. Asubuhi aliamka na kukuta hekalu lote limepambwa. Alikuwa anajua kabisa kwamba kwa sasa hawezi kuiepuka ndoa ambayo ilikuwa imeshaingia doa kwenye moyo wake. Kidida alikuwa na furaha sana na kisha alimfuata mpenzi wake. Alimwandalia chai na baadaye akamletea mavazi kwa ajili ya kuhudhuria sherehe ile. Ilikuwa ni siku yao ya kuwatambulisha viumbe wa huko kwamba mtoto wa mfalme pamoja na Modric walikuwa ni wapenzi sasa. Walikusanyika viumbe mbalimbali na kuhudhuria sherehe hiyo. Modric pamoja na Kidida walikula viapo pale pale na pete zikaletwa. Walivalishwa pete hizo na mara baada ya hapo Modric na mpenzi wake waliitwa na kwenda kwa mfalme. Nadhani umeshaambiwa kwamba mara baada ya kumvalisha pete mchumba wako, tukio linalofuata itakuwa ni kwenda kupewa nguvu za utawala. Wewe ni mwanaume na unatakiwa uwe na nguvu za kumshinda mwanamke wako. Kwa hivyo tulieni kusudi niwapatie dawa zitakazowafikisha kufika huko. Alizungumza vile mfalme na Modric alitulia tu. Vililetwa vikombe viwili na kila mmoja alipewa kikombe kimoja. Modric aliangalia ndani na kuona kwamba kulikuwa na kimiminika cha kijani. Hakujua kabisa kilikuwa ni kitu gani. Alikunywa mara moja na kisha kukiweka kikombe chini. Pale pale alianza kuhisi kizunguzungu na kudondoka chini na kupoteza fahamu. Alikuja kushtuka na kujikuta yupo kwenye eneo ambalo lilikuwa na moshi mzito hivi. Ulikuwa ni moshi ambao ulimzuia asiweze kabisa kuona mbele kulikuwa na nini. Alijitahidi sana kutembea huku moshi ule ukiwa unamuumiza sana machoni. Hata kifua kilimbana sana na kuanza kukohoa kwa nguvu. Alikohoa mpaka damu zikaanza kumtoka. Alipoona hali inazidi kuwa mbaya, aliamua kukimbia kusudi aweze kujinasua pale, maana moshi ule ulikuwa unafuka na kuweza kabisa kuona mbele unaisha wapi. Mara baada ya mwendo mrefu kidogo alifanikiwa kupita moshi ule na kukuta kulikuwa na daraja jembamba na chini kulikuwa na kina kirefu sana cha maji. Daraja hilo lilikuwa ni nene na urefu ulikuwa unalingana kabisa na kina cha bonde hilo. Wakati anajishauri, alianza kuhisi joto la ajabu sana likitokea nyuma yake. Alipogeuka aliona kwamba kulikuwa na moto mkali unakuja kwa kasi kuelekea pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Alianza kuvuka na huku alikuwa anamuomba Muumba kusudi aweze kufanikiwa kuvuka kwenye daraja hilo. Mara kadhaa alikuwa anateleza na kuhofia kuanguka. Alijitahidi sana mpaka alivuka, na huku moyo wake ulikuwa na mdunda sana kwa sababu hakuamini kabisa kama angeweza kuvuka pale, maana alijua kabisa kwamba huenda ulikuwa ni mwisho wake wa maisha. Alivuta pumzi ndefu na kuendelea na safari. Aliyakumbuka maneno ya wale viumbe mara baada ya kuomba ushauri kutoka kwao juu ya safari yake ya huko kwa kina Kidida. Napenda sana kukuona ukiwa mwenye furaha na kila njia ya mafanikio yako ipo kwenye jitihada zako mwenyewe. Kuna siri mbili ambazo hujazijua bado. Basi siri ya kwanza itapatikana huko kwa ambako unaenda. Jitahidi sana kuhakikisha kwamba unapata kila unachohitaji kwa wakati bila kuteseka, kwa sababu hustahili kabisa kuteseka. Wewe ni kiumbe wa tofauti kabisa na binadamu wa kawaida. Maneno hayo yalimfanya afikirie sana na kujiona kwamba hakustahili kabisa kuteseka, na wakati kulikuwa na uwezekano kwamba alikuwa na kitu kwenye mwili wake kinaweza kumfanya afaulu mtihani huo bila mateso yoyote yale. Akili ilimjia na kukaa chini. Alifumba macho na kuvuta hewa ndani kwa nguvu na kuitoa mpaka kuondoa hofu ambayo alikuwa nayo. Aliendelea kufumba macho yake na ghafla akahisi kama alikuwa anahitaji kuzungumza kitu na moyo wake hivi. Nahitaji kufika mwisho wa mtihani huu. Sistahili kabisa kuteseka wakati nina uwezo kuliko viumbe wengine. Alifumbua macho yake na kuamini kabisa mara baada ya kuona yupo kwenye mlango ambao akipiga hatua mbili tu anakuwa ameshatoka nje. Alitabasamu na kujisemea mwenyewe tu, bado sijajua hii siri moja tu, na kumbe naweza kuzungumza na nafsi yangu alafu nikatenda kimeujiza. Najua kwamba ipo siku nitaifahamu siri hii moja ya mwisho iliyobaki. Alizungumza vile na kutoka kwenye mlango ule. Umati mkubwa uliopo huko ulimshangilia Modric na kumfanya awe mfalme mpya jamii ya Msabi. Kwanza kilichowashangaza ilikuwa ni vile ambavyo alikuwa ametumia muda mfupi kuushinda ule mtihani, lakini pili hakuwa na jeraha lolote katika mwili wake, kwa sababu vikwazo vilivyowekwa humo ndani sio rahisi kabisa kutoka wakiwa hawana hata alama ya kuchanika hata kwa mwiba tu. Ilikuwa ni ajabu sana kwao, lakini hawakuwa na haja ya kuhofia ile, kwa sababu mtu mwenyewe ambaye ni mshindi alikuwa anaonekana kama ni machachari kweli kweli. Kwa hivyo alimsifia sana kwamba alikuwa ni kiongozi bora sana kutokea kwao, kutokea duniani kwa mara ya kwanza kabisa. Karibu sana kijana, na hongera sana kwa mafanikio yako. Unaonyesha wazi kabisa kwamba wewe ni hodari. Kwa hivyo tunaweza kukuandalia nafasi nzuri zaidi ya utawala na uwe kiongozi.
Maana unaonyesha wazi kabisa kwamba unaweza hata kupanga majeshi kusudi kukabiliana na maadui zetu. Jamani, huyu ndio mkombozi mpya wa jamii yetu ya Msabi, alizungumza vile mfalme, na wanajamii wote wa Msabi wakapiga kelele kumshangilia Mudriki. Alikuwa ameshavalishwa nishani na kupewa taji la ufalme. Hakujua kabisa na kwa nini alikuwa amevishwa taji hilo wakati tayari jamii hiyo ya Msabi ilikuwa na mfalme ambaye ndio yeye mwenyewe aliyokuwa amemvisha taji hilo. Hakujua kabisa hilo Mudriki. Ninamtangaza huyo mkwe wangu mtarajiwa kwamba ndiye mfalme mpya jamii ya Sasili. Kwa hivyo wanasasili wote nategemea kwamba mtampokea mfalme wenu. Japokuwa atakuwa ni mfalme wa huko, lakini atafanya kazi zake hadi huko kwa sababu huyu ndio jemedali wa Msabi yote. Utambulisho huo ulimfanya ajue kwamba hata huko kulikuwa na matabaka yaliyokuwa yameungana na kuwa serikali moja. Mara baada ya sherehe hiyo alipelekwa kwa kifaa maalum mpaka kwenye himaya yake ya kifalme huko kwenye taifa jipya ambalo hili alikuwa hajawahi kabisa kulifikia. Aliweza kuwaona wanajeshi waliokuwa wamevalia sare tofauti na zile ambazo alikuwa ameziona kwenye hekalu kubwa la jamii ya Msabi. Hakujua kabisa kwamba Kidida alikuwa wapi muda ule, na kujua kabisa kama hata Kidida naye alikuwa ameshiriki kwenye mitihani kama ile au la. Alikaa mwezi mzima bila kuonana na Kidida. Aliendelea tu kuwajenga wanajeshi wake kusudi ikitokea vita basi aweze kupambana vizuri na adui zake. Ujio wake ulikuwa ni wa ajabu sana, maana katika jamii ambayo alikuwa anaiongoza ilikuwa na kasoro moja tu, kuwathamini wenye nguvu na wanyonge kuzidi kuteketea. Kwa hivyo ubabe ndio ulikuwa umetawala huko. Alichokifanya yeye ni kupindua utaratibu huo na kuweka mfumo mwingine kabisa. Yeye hakujali kabisa kwamba una nguvu ama una uwezo wa akili katika kutatua mambo, bali watu wote hata wanyonge walipata nafasi na ajira kwenye hekalu lake. Alisikiliza mawazo ya viumbe wote mpaka wale viumbe wasiojiweza kabisa walipata nafasi ya kupata mahitaji na kufanya biashara kwa ajili ya kujikimu. Ndani ya miezi mitatu aliyokuwa amekaa kule, Mudriki alikuwa amebadilisha vitu vingi sana na kukuza uchumi wa jamii yake. Alitembelewa na mfalme mkuu mara baada ya kupita miezi hiyo. Mfalme alishangaa sana mara baada ya kuona mabadiliko makubwa sana ya viumbe mbalimbali. Hata wale waliokuwa wanajipanga kuomba msaada kila mfalme akija pia walikuwa na biashara zao na hakuna hata mmoja aliyekuwa ombaomba. Hata wale waliokuwa wanaonea wadhaifu wasiokuwa na miili mikubwa nao pia walionekana wakiwa wamejazana kwenye hekalu wakifanya kazi, na huku nyuso za wafanyakazi zilikuwa zinaonekana zilikuwa na furaha na huku akiridhika na mapato ambayo walikuwa wanayapata. Mfalme alifika kwa Mudriki. Mudriki alimpisha mfalme mkuu kwenye kiti cha ufalme na kukaa pembeni tu. Nimekuja na jambo moja, lakini mpaka sasa nimekuwa na mambo mengi sana. Wewe ni kiumbe wa aina gani? Una akili sana na umewezaje kucheza na akili za hawa viumbe na kuwatuliza, na huku wengine wakiwa hawana ajira na miili yao ni mikubwa kiasi cha kuanzisha fujo na kuwakosesha wengine amani hapa? Alizungumza vile babake na Kidida na kumfanya Mudriki ainue kichwa chake na kumtazama mfalme huyo mkuu. Mimi nimeamua kuweka mbele ya akili kuliko nguvu. Kwa hivyo nilitoa mtihani wa kutumia akili na atakayefanikiwa basi ndio atapata nafasi. Kwa hivyo mtu akifeli huwa ana kumlaumu mwenyewe zaidi ya kulaumu udhaifu wake wa kukosea ama kuchelewa kufanya maamuzi. Na waliofanikiwa walipata kazi na waliokosa hawakuwa na kinyongo pia. Alizungumza vile Mudriki. Umetumia njia nzuri sana iongoja, na mimi sasa nizungumze kitu ambacho kimenifanya nifike hapa. Alizungumza vile mfalme na kumfanya Mudriki kukaa vizuri na kumsikiliza kwa umakini mkubwa wake. Nimeona kwamba huu ni muda mwafaka wa kukukabidhi mke wako, maana kila mtihani ambao tulikupatia umepasi kwa asilimia zote kabisa. Kwa hivyo tumepanga wiki ijayo ni wafungishe ndoa. Alizungumza vile mfalme na Mudriki aliinama chini kama ishara ya kutii amri hiyo, maana kila ambacho alikuwa anazungumza mfalme kilikuwa ni sheria na hakuna ambaye angeweza kupinga zaidi ya ushauri wake peke yake. Mara baada ya mfalme kumpatia taarifa hiyo, aliweza kuaga na kisha kuondoka. Kichwa cha Mudriki kilianza kupata moto tena, maana alikuwa anajua kabisa kwamba hali ya kitete ilikuwa inataka kuja tena, maana uwezekano wa kurudi tena Saira sasa ulianza kuonekana kutokana na nguvu ambazo alikuwa nazo. Alihakikisha kwamba anapiga moyo konde na kukubaliana tu na chochote ambacho kitatokea mbele yake. Na kuanzia siku hiyo masaa kwa Mudriki yalikuwa yakienda kasi kweli kweli. Kila kukicha alikuwa anawaza tu siku yake ya ndoa na Kidida. Alikuwa anawaza sana ni kitu gani afanye, lakini majibu hayakuja zaidi ya kujaza tu maswali bila kupata majibu yake. Mwisho wa siku alijikuta usiku wa siku iliyokuwa inafuata ndiyo siku yenyewe ya kukabidhiwa mke wake na kwenda naye tena kwenye miliki yake.
Kwani nikishamuoa Kidida ndio itakuwa ni mwisho wa ndoto zangu mimi? Sidhani kama ni kweli hiyo, alizungumza vile na nafsi yake wakati akiwa anajiandaa tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea makao makuu ya hekalu ya mfalme. Alisindikizwa na wanajeshi kadhaa na kufika salama huko. Alipokelewa vizuri na kupewa kila aina ya vyakula kama ishara ya kumtunuku mgeni huyo. Muda ulipofika, viumbe wote walikusanyika kwenye uwanja mkubwa wakiwa wanashuhudia harusi hiyo ya kihistoria kati ya Mudrik pamoja na Kidida, mtoto wa mfalme mkuu. Mapambo yaliyopambwa na mpangilio wa rangi za taa mbalimbali zilizokuwa hapo zilifanya eneo hilo kupendeza kuliko kawaida kabisa. Ilikuwa ni kama yupo kwenye jaribio la mwisho kabisa mara baada ya nguo ambazo alikuwa anatakiwa kuvaa kuwekwa hapo na kuachwa peke yake. Alikuwa anatakiwa kubadilisha nguo zile. Aliziangalia nguo zile na hapo hapo mawazo ya Saira yakamjia. Alikuwa ni kama anamuona kabisa Saira akiwa analia na kumwomba Mudrik asikubali kumwoa Kidida wakati yeye alikuwa anamsubiri. Alikuja kustuliwa na sauti ya mfalme ikimhitaji afanye haraka kwa sababu alikuwa anasubiriwa yeye tu. Alivaa nguo zile na kisha kutoka kwenye chumba kile. Alisindikizwa mpaka jukwani na kupigiwa kelele na kushangiliwa na viumbe waliokuwa wamehudhuria harusi ile. Aliangalia pembeni na kumuona bibi harusi mtarajiwa ambaye muda sio mrefu atakuwa wake. Uzuri wa Kidida waliongezea wanatabasamu ambalo alikuwa ameliachia muda ule. Vyote vilimwisha kwenye paji la uso wake tu Mudrik, ilhali ndani ya moyo wake alikuwa hana amani kabisa. Alikuwa anajihisi kwamba alikuwa ni msaliti kufanya vile mara baada ya kugundua kwamba kuna ukweli kwamba Saira alikuwa anampenda mpaka muda ule. Taratibu za ndoa zikafuatwa na mwisho wa siku Mudrik alikubali kumvisha pete ya ndoa Kidida na aliapa kwamba hatoweza kumwacha milele. Haikuwa ni ndoa ya kitoto. Viumbe walifurahia sana na vyakula vikatawanywa na wafanyakazi wenye spidi na umati wote walipata chakula kile. Walipelekwa kwenye mji wa starehe kwa ajili ya kufanya fungate. Kwa Kidida kwake ilikuwa ni furaha sana kwa sababu alikuwa ametimiza ahadi yake ya kumvulia nguo kiumbe ambaye atamuoa. Lakini kwa upande wa Mudrik yeye ilikuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba kuna kiapo kibaya kama cha damu, kwa sababu alijua kufanya naye mapenzi ilikuwa ni lazima damu itatoka, kwa sababu hakuwa na mwanaume ambaye alishawahi kufanya mapenzi na Kidida. Kwa hivyo alikuwa na mawazo sana Mudrik, hasa mara baada ya Kidida kuvua nguo zake tayari kwa kumpokea mpenzi wake. Alijilaza na kisha kuanza kumshikashika Kidida na kujifanya kama yuko pamoja naye. Mwisho wa siku alikubaliana tu na moyo wake kufanya kile ambacho kilichopo mbele yake. Aliweza kufanya mapenzi na Kidida. Sauti ya maumivu ilisikika kutoka kwa Kidida ambaye mbali na kupata maumivu hayo, lakini pia alijitahidi sana kuhakikisha kwamba Mudrik alikuwa na ufurahia usiku ule wa kwanza wa ndoa yao. Nimefurahia sana kukuzawadia bikira yangu Mudrik, alizungumza vile Kidida mara baada ya kumaliza tu kufanya mapenzi. Nimefurahi sana pia kuwa mwanamke mkweli kama wewe. Kwa hivyo nakuahidi kwamba nitakupenda milele, alizungumza vile Mudrik na kutabasamu tu. Nakupenda sana Mudrik. Nashukuru sana kwa kukubali kunioa, alizungumza vile malkia huyo wa Sasali. Wewe ni wangu sasa hivi. Nilikuchagua hata kabla sijakuona. Nilipopewa tu taarifa kuhusu wewe nilianza kukupenda kabla hata sijakuona, alizungumza vile Mudrik na kumbusu mke wake. Mara baada ya saba wakarudi kwenye utawala wao, walianza maisha ya pamoja na huku Kidida akiwa ni malkia wake Mudrik. Miezi mitatu baadaye Mudrik aliamua kuaga na kuhitaji kurudi kwenye utawala wa kibinadamu. Jamani, mume wangu, unaenda kufanya kitu gani tena duniani? Aliuliza pale malkia wa Sasili na kumwangalia mfalme kwa jicho la wivu kweli kweli. Naenda kuonana na marafiki zangu pale nyumbani. Nahitaji kuonana nao na ikiwezekana ni washauri nije nao huko tuishi pamoja, maana siwezi kabisa kuishi muda mrefu nikiwa mbali nao, alizungumza pale Mudrik kinyonge na kumwangalia mke wake tu. Basi naomba tuende wote mume wangu, alizungumza pale Kidida. Tukaenda wote huku hakutakuwa na mwangalizi, lakini nitajitahidi sana nirudi mapema na siwezi kukaa muda mrefu bila kuwa karibu na wewe mke wangu. Kwa hivyo nitajali sana muda kusudi niwahi kurudi kwako mke wangu, alizungumza vile Mudrik na mke wake alionyesha wazi kuridhia jambo hilo. Basi nakutakia safari njema mume wangu, lakini nakuomba sana usiadaike na binadamu na kunisahau kabisa mimi, alizungumza vile Kidida. Siwezi kabisa kufanya jambo lolote kinyume na makubaliano yetu ambayo tumekubaliana hapa, alizungumza vile Mudrik na kumwangalia mke wake Kidida. Asubuhi ya siku ya pili aliita viongozi wenzake na kuwakabidhi majukumu na kisha kuaga. Aliondoka na kusindikizwa na mke wake Kidida. Walipofika kwenye eneo la kuondokea walikumbatiana Na Mudrik alifumba macho yake na kuzungumza na nafsi yake. Nahitaji kufika nyumbani kwangu muda huu. Alipomaliza kuzungumza vile, alifumbua macho yake na kujikuta yupo kwenye sebule ya nyumba yake. Alitabasamu tu na kwenda kwenye chumba cha wale viumbe rafiki zake wale. Vile viumbe vilifungua mlango na kumkumbatia Mudrik. Walikumbatiana sana mara baada ya kumuona Mudrik. Ndio nini sasa jamani, Mudrik kutukimbia na kukaa muda mrefu hivyo? Yaani mpaka umetutia wasiwasi tukajua labda ulifeli mtihani na kupoteza maisha, alizungumza vile yule mkuu wa viumbe wale. Naomba mnisamehe sana jamani, lakini pia nimekuja kuwapatia taarifa kwamba nimeshaoa, alizungumza vile Mudrik. Wow, vizuri sana. Sasa mbona haujaja na shemeji yangu? Aliuliza vile yule kiumbe wa kiume. Nasikitika kwamba tutoweza kuja kuishi huku duniani. Nimepewa ufalme huko kwenye moja kati ya jamii zao na mke wangu ndio malkia. Kwa hivyo maisha yetu yote yatakuwa huko. Na hata hivyo nimekuja kuwachukua kusudi twende tukaishi pamoja huko, alizungumza vile Mudrik. Sio rahisi kabisa kama unavyofikiria Mudrik, alizungumza vile mkuu wao na kumfuata Mudrik karibu zaidi. Kwa nini jamani, wakati mimi nahitaji kuishi karibu na nyinyi? Aliuliza vile Mudrik. Sisi ni viumbe ambao hatuwezi kabisa kuishi pamoja na majini katika utawala wao, lakini sisi tunaweza kuishi nao huku kwenye utawala wa duniani tu, alizungumza vile kiumbe huyo. Sasa nitafanyaje jamani? Maana naona kabisa furaha yangu yote inaanza kupotea, alizungumza vile Mudrik na kuangalia viumbe hao kwa zamu. Hata sisi tunahuzunika sana kuishi mbali na wewe, lakini kwa kuwa imeshatokea basi hatuna jinsi. Utakapopata nafasi basi wewe unakuja tu kututembelea kama hivi, alizungumza vile kiumbe yule mwingine ambaye alikuwa amekaa kimya muda mrefu. Nitaishi hapa nyumbani kwa wiki moja kabla sijarudi tena kwenye himaya ya majini huko Ufilipino, alizungumza vile Mudrik na huku alikuwa anatabasamu tu. Usiku ulipoingia, alitoka nje ya nyumba yake na kisha kuangalia anga. Alipoziona nyota alitabasamu na kukumbuka siku ambayo alipokuwa pamoja yeye pamoja na Saira usiku. Walikuwa wanaangalia nyota hizo na kisha kupeana ishara mbalimbali. Hivyo najua zile nyota ambazo zimejitenga pamoja na zile ambazo ziko pamoja maana yake ni nini? Aliuliza vile Saira na kumfanya Mudrik kuziangalia tena nyota hizo. Mimi sio mnajimu bwana, kwa hivyo sijui kabisa elimu ya nyota, alizungumza vile Mudrik na huku alikuwa na shaka mwenyewe. Sasa nahitaji ufumbe macho yako na nikuonyeshe maana yake, alizungumza vile Saira, na Mudrik alifumba macho kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Mara baada ya kufumba macho, Mudrik alianza kujiona yupo kwenye anga akiwa peke yake na baridi kali likimpiga. Alipoangalia pembeni, aliona kulikuwa na kundi la watu lililokuwa linafurahia na huku walikuwa wamevua shati. Walikuwa wanaashiria kwamba walikuwa wanapata joto kali kweli kweli. Pembeni aliona kuna wapenda nao wawili wakiwa wanafurahia na huku walikuwa wanaonyesha kwamba hawasikii joto wala baridi. Hapo ndipo alipofumbua macho yake na kumwangalia Saira. Nimekuelewa tayari mpenzi. Natakiwa kuwa na wewe tu kusudi nipate burudani katika maisha yangu yote, alizungumza vile Mudrik na kumkumbatia mpenzi wake. Yote yalikuwa ni mawazo tu. Alikuwa anamkumbuka sana mpenzi wake walipokuwa wakiangalia nyota hizo pamoja siku moja. Muda ulikuwa umekwenda sana. Aliangalia saa yake na kuona kwamba ilikuwa ni saa 4:30 za usiku. Alienda kulala mara baada ya kupata chakula cha usiku ambacho alikuwa amekipika yeye mwenyewe. Alipojilaza kitandani na kupitiwa na usingizi, mawazo yakamrudisha mbali sana. Yalikuwa ni mawazo ambayo yalimfanya azidi kujiona kwamba alikuwa na hatia kubwa sana juu ya viapo vyake ambavyo alikuwa ameapa kwa Saira. Mawazo yalimrudisha siku ile ambayo alikuwa ameanza mahusiano na Saira na kwa alikuwa ameridhia kabisa kuwa na msichana huyo. Mwanzoni nilikuwa nataka kujuta ni kwa nini umekuja kwenye maisha yangu, lakini hivi sasa najuta ni kwa nini umechelewa kuonyesha upendo wa dhati kwangu, alizungumza vile Mudrik na huku alikuwa amelala kwenye mapaja ya Saira. Upendo wangu mimi ulikuwepo kutoka siku nilipokuona kwa mara ya kwanza kabisa ukiwa mtoto mchanga, na tena zaidi ni vile namba za bahati zilivyokuzunguka wewe, na pia wazazi wako walikupatia jina bila kujua kwamba wanakuongezea idadi ya namba 7 katika maisha yako, alizungumza vile Saira. Nimeamini mpenzi wangu, maana hata jina langu la Mudrik pia lina herufi 7 vile vile, alizungumza vile Mudrik na kumtazama mpenzi wake Saira. Nahitaji nikupeleke nyumbani, ingawaje tukifika huko nahofia mambo makubwa mawili, alizungumza vile Saira na kumfanya Mudrik ashtuke kidogo. Ni mambo gani ambayo unasema kwamba unahofia? Aliuliza vile Mudrik. Kwanza kabisa na pale ambapo utakapofika nyumbani na kufanikiwa kuishinda mitihani na kupewa nguvu za kunishinda mimi.
Na ukijumlisha na nguvu zako wewe, basi ni wazi unaweza kuja kuniumiza na kunisaliti kama sio kunikimbia na kurudi duniani kunizuia mimi nisikufuate, ili tu uje kula mali zangu huko duniani peke yako. Lakini pia jambo la pili ambalo nahofia ni pale ambapo utakapogundua maajabu yaliyopo kwenye mwili wako. Ni wazi kabisa kwamba utaweza kuninyanyasa na kunitesa kwa kunifanya nikupende kupindukia, na kuzijua siri zako kwenye mwili wako ni kifungo tosha kwangu kwa wanaume wengine. Hata kama nitakuwa nimeachana na wewe, siwezi kabisa kumpenda mwanaume mwingine. Nahofia mateso ya mapenzi Mudrik. Nakupenda sana. Naomba usiyafanye kabisa hayo yote niliyokuambia. Utaniumiza na kunifanya nijute kuja kwenye maisha yako, alizungumza vile Saira. Sahau kabisa kitu kinachoitwa kutengana mimi na wewe. Hata kama nikipewa ufalme duniani na nikatakiwa nikuache wewe ndio naweza kupata hicho cheo, basi mimi nitakataa kabisa na kukubali kuwa mkosaji kwenye maisha hayo mazuri bila kuwa na wewe. Na ikitokea tumetengana kwa sababu yoyote ile, iwe ni kwa makusudi ama ni kwa bahati mbaya, na iwe ni kwa sababu yako ama kwa sababu yangu mimi, basi kitakachonifanya niwe na wewe tena ni hiki kiapo ambacho tutakachokiapa muda huu. Naomba uape kwamba hautoniacha hata kama itafika wakati nimekuchosha kwa udhaifu wangu wa kibinadamu. Alizungumza pale Mudrik na kumwangalia mpenzi wake. Saira alinyanyuka na kisha kumwangalia Mudrik. Ninakupenda sana Mudrik kutoka siku ya kwanza kabisa unazaliwa. Na ndio maana hata uliponisaliti sikuweza kukuua wakati nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo vizuri tu. Na ndio maana hata uliponipatia nafasi kwa mara nyingine tena kukupenda sikusita kufanya hivyo Mudrik. Kwa hivyo kwangu mimi una nafasi nyingi sana kila utakaponikosea. Nawe nakuomba basi usitumie udhaifu wangu kuninyanyasa na kunitesa Mudrik. Naomba uape mbele yangu kwamba hata kama ukitokea umeoa kiumbe kingine tofauti na mimi, pindi utakaponiwaza tu basi utanitafuta kusudi tuweze kuwa pamoja tena. Alipoongea vile Saira maneno hayo, hapo ndipo Mudrik alipoamka kutoka kwenye usingizi mzito. Mara baada ya kushtuka na kuangalia huku na kule, alitulia kwenye kitanda chake na ndipo alipoanza kutoa machozi, kwa sababu alikuwa ameyafanya yote ambayo alikuwa ameahidiana na Saira kutoyafanya. Alikumbuka alivyoweza kukasirika na kumfungia njia za kuja duniani kusudi asimfuate. Kubwa lililokuwa linamliza zaidi Mudrik ilikuwa ni pale alipogundua kwamba alikuwa ameoa kiumbe mwingine na tayari alikuwa ameshamkumbuka Saira muda ule, lakini kumtafuta Saira ilikuwa ni ngumu kabisa kwake, kwa sababu tayari alikuwa kwenye kiapo kingine na mke wake Kidida. Nimekuzawadia bikira yangu kwa kuwa nakupenda sana Mudrik. Hapo hapo mawazo ya Kidida yalimjia. Na kwamba usiniache kabisa Mudrik. Sauti ya maumivu kutokana na bikira ambayo alikuwa anatolewa Kidida ikajirudia tena katika kichwa chake. Hapo sasa alishika kichwa na kisha kujua ni kitu gani afanye, kwa sababu alikuwa amekubali viapo vya majini wawili bila hata yeye kutegemea. Hakuweza tena kupata usingizi mpaka kuna kucha. Alitoka nje na kwenda kule kwenye chumba cha wale marafiki zake. Nina tatizo kubwa tu jamani ambalo linanisumbua, nilikuwa nahitaji ushauri wenu, alizungumza vile Mudrik mara baada ya kuwasalimia viumbe wale. Una tatizo gani tena Mudrik? Aliuliza vile kiongozi wao na kisha kumwangalia Mudrik ambaye alikuwa anaonekana kuwa alikuwa na tatizo. Hata sura yake ilikuwa inaonyesha kwamba hakuwa sawa kabisa. Mpaka sasa nina viapo kwa wasichana wawili. Saira nilimwahidi kwamba hata kama nikitokea nimeoa, lakini nikimkumbuka yetu basi nitamtafuta kusudi nimpatie nafasi yeye. Lakini Kidida nilimwapia kwamba kama kweli nitamkuta ni bikira, basi nitampenda daima na sitomwacha hata iwaje. Naomba mnishauri jamani, nichukue hatua gani? Alizungumza pale Mudrik na kuangalia wale viumbe kwa zamu. Sisi hatumpende kabisa Saira kwa sababu amekusaliti na kuolewa na mwanaume mwingine. Bora ubaki tu na Kidida kwa sababu ana mapenzi ya kweli kabisa na wewe. Ni kiumbe asiyebadilika. Hivyo ndivyo alivyo, yuko hivyo hivyo. Lakini Saira anapobadilika huwa anakutisha, kwa hivyo kukufanya usiwe na amani kabisa. Kwangu mimi, lakini nimeona kwamba ni bora uamue hivyo, alizungumza vile mkuu wa wale viumbe. Saira jamani hajaolewa wala hajanisaliti mimi, alizungumza vile Mudrik na kumfanya yule kiumbe mwingine wa kike asimame na kumwangalia Mudrik. Kama hujui basi sisi tunakujuza leo. Saira alikuja mpaka huko akiwa na mume wake na walikuwa nakutafuta wewe. Sasa unasemaje kwamba hajakusaliti? Alizungumza vile kiumbe huyo na kisha kumwangalia Mudrik na kumkazia macho kidogo. Wale wapo mapacha wale. Saira hana mwanaume, lakini mdogo wake ndo alikuja huko duniani na akafanikiwa kumpata huyo mwanaume na kwenda kuolewa naye, alizungumza vile Mudrik.
Wewe umejua haja yoyote? Aliuliza pale yule mkuu wa viumbe. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 17. Hii ni simulizi yetu nzuri inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mimi naitwa Felix.